Aliyekuwa mke wa Ben Pol, huyu ni mfanyabiashara na mrembo kweli kweli kutoka nchini Kenya. Anerlisa yeye ametoa ushauri kwa watu waliomfuata kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Yes, followers wake wa Instagram wamekuwa wakifaidi ushauri mzuri kutoka kwake ambao ana taratibu ya kuweka kwenye Insta story. Sasa leo ametoa ushauri wa vitu sita ambavyo unatakiwa kuvifanya ili uwe tofauti na wengine. Yes, ameandika, "Oh, good morning. 6 things that will make you different from everyone. 1, connection with God. 2, stop negative gossip. 3, reduce or stop alcohol. 4, get yourself finances in order. 5, take care of your hygiene. And 6, work out." So yeah, anajaribu kusema kwamba vitu sita ambavyo vitakufanya wewe uwe tofauti na kila mtu. Kwanza kabisa ni uhusiano wako na Mungu, which is very true. Lakini pia namba 2 anasema acha umbea ambao ni hasi, umbea fulani ambao hauna msaada wowote. Lakini pia cha tatu anasema punguza au acha pombe kabisa. Lakini pia fanya kipato chako kiwe kizuri, hiyo pia itakutofautisha na watu wengine. Lakini pia kuwa makini na usafi wako, na mwisho kabisa fanya mazoezi. Watu wakasema wow, that's our girl, that's our queen. Sasa hakuishia hapo, kumbe alisahau bana kutoa ushauri. So kwenye Insta story ya pili Anerlisa ameendelea kwa kuandika kuhusiana na mahusiano. Anakwambia mchague sana, yani kuwa selective sana na mtu ambaye unataka kuwa naye kwenye mahusiano, kwa sababu huyo ndo atakufanya uonekane wewe ni mtu wa maana au sio mtu wa maana. So ameandika, I forgot to add, be very selective with who you decide to date. If you don't take care of this, the things I just put down will be useless. Actually, kaendelea kwa kuandika, a draining and toxic partner is the worst thing you can have around. They make everything of yours seems stuck. Be very selfish with yourself. So anajaribu kusema kwamba nilisahau kuongezea hapo, kuwa makini sana na kuwa mtu wa kuchagua chagua mtu ambaye unataka kudate naye, kwa sababu kama usipokuwa makini na hii kitu, usipokuwa makini kuchagua mtu wa kudate naye, ni kwamba hivyo vitu sita vyote nilivyoviweka hapo vitakuwa havina maana, vitakuwa useless, kwa sababu ukiwa na mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ambaye hajielewi, ana tabia zake fulani za kimiyeyusho miyeyusho, hiyo itakuwa ni kitu kibaya sana kuwa nacho kwenye vitu ambavyo vinakuzunguka. Lakini pia anasema hawa watu ukiwa nao kwenye maisha wanafanya kila kitu kionekane kama kimestuck, yani hakuna kitu kinachoenda kwenye maisha yako. You see, anasema kuwa mchoyo na wewe, be selfish with yourself. Yes, anasema be selfish with yourself. Kwa hiyo wewe mwenyewe jionee, like ni date na huyu, no, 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 I can't. I'm fine, thank you sir. I'm fine, thank you madam. So jitahidi kuwa selective sana. Lakini watu kama wana connect dot na mahusiano yake na aliyekuwa mume wake Ben Pol, lakini mimi siko huko bana. Ameendelea kwa kumaliza, amemaliza kwa kuandika, sometimes you will just realize you don't actually want an official relationship. You just need a male or female companion to communicate with or accompany you. Make it clear that your friendship is not sexual. There are such people. Akamaliza kwa kuweka emoji, hataki kumalizia, anasema okay, I am done preaching. So yeah, amemaliza kutuhubiria, lakini anachojaribu kusema ni kwamba mahusiano sio lazima umpate mtu eti kwa sababu unataka kudate basi uchague mtu yeyote, na unatakiwa uwe selective. Ndio maana anakwambia hapa sometimes unatakiwa uchague tu rafiki wa kiume au wa kike ambaye mtakuwa mnapiga story na nini, anakupa company labda kama unataka kwenda dinner na nini, na umweke wazi kabisa kwamba urafiki wetu hauhusiani na mambo ya fulani fulani ambayo watu wengi wanadhani. So yeah, watu wanasema Anerlisa kampiga dongo Ben Pol kwa sababu inaonekana kama vitu vyake vilistuck alivyokuwa naye, lakini mimi sioni, naona ni ushauri wa kawaida. So kama una comment yoyote idondoshe hapo chini, lakini Anerlisa amekushauri vitu sita, actually ni saba kwa sababu ameongezea na hicho cha mahusiano. Vipi, uko sawa na ushauri wa Anerlisa? Anyways, Rick Media tunapewa nguvu kubwa na ya kutosha na Webline Computer, kwa sababu hawa ni wauzaji wa computer original pamoja na laptop.
Bila kusahau accessories za kompyuta. Unachotakiwa kufanya ni kuwafuata kupitia ukurasa wao wa Instagram, wao wanafahamika kama Webline Computer. Ukienda pale kila kitu utakipata, bei nafuu, alafu original. You feel me? Yes, mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry, and just like that I'm done. Bye.